Chukue nafasi kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi, toa hoja
Nyamaza.
Usiwe mwoga kuingia kwenye minibazi, minibazi.
Tumerudi kipindi pekee kinachorushwa mara 24 kwa mwezi, kikirusha sauti za Tanzania wakitoa hoja za msingi juu ya maendeleo na kusukuma gurudumu hili. Kimerudi, tunaanza na mada ya pili. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema mimi, wewe na wewe.
Eh?
Mwaka 2013 umejiandaa vipi kutokomeza rushwa?
Na mimi pia nahusika.
Umo. Si Mtanzania?
Mwaka 2013, wewe unayetazama Minibuzz sasa hivi, wewe ambao uko Shinyanga, Kigoma, Mtwara kwenye gesi na mikoa mingine, umejiandaa vipi kupinga na kumaliza rushwa?
Rushwa ipo na swala la rushwa hatuwezi kulikwepa kwa sababu limeshakaa hilo. Bila hivyo huwezi kufanikiwa.
Kwa mfano tuchukulie kwa traffic.
Naam.
Kwa mfano sasa hivi unaendesha gari ukawa unaongea na simu, faini yake atakwambia ni 200,000. Sasa ukipiga hesabu, mimi mshahara wangu 180,000. Je, nikimwambia bosi nilikuwa naongea na simu nimewekwa ndani, bosi atakwambia kweli nitakutolea, lakini hiyo hela lazima urudishe. Sasa na mimi kufanya shortcut yale mambo asifike ofisini. Yaani baada ya kutoa 200,000 tatoa 20,000 hata kukopa kwa ndugu yangu, nitumie kwenye Tigo Pesa, M-Pesa. Bwana, nimekamatwa. Unarekebisha mambo. Yaani tunakuta kile kitu ni sisi wenyewe ndio tumekitengeneza.
Kwa nini chanzo tiba ni kwamba usikamatwe? Kama gari inahitaji insurance, weka insurance ili ukwepe huyo traffic. Kwani traffic atakuforce kama unakosa?
Na tiba nyingine usitoe. Kwa nini utoe alafu unampa lawama yule anayepokea? Wewe ndo wa kwanza unatoa, alafu unasema yule anayepokea ndo mwenye makosa zaidi.
Umejiandaa vipi mwaka 2013 kumaliza rushwa, mama?
Mimi sijajiandaa na haitawezekana.
Au hujajiandaa? Hebu.
Kwa mfano nampeleka mgonjwa hospitali, sina kitu kidogo, hata kama ni mzazi anakaribia kufa pale, kama hujatoa hela haangaliwi na mtu, anapitwa tu.
Kwa nini?
Sio kwamba sasa mama.
Sasa mgonjwa wangu yuko mahututi, mimi lazima nitatoa tu, na achanganyikiwa saa zile.
Mama, hapo tatizo sio kwamba huduma za hospitali ni mbovu. Baada ya kushindana ile tatizo ile huduma ziwe nzuri, tunatoa hela lakini tatizo linaendelea, wanafaidika watu kupitia ile shida.
Nenda.
Kama wewe unaona huduma hospitali ni mbaya, tumia zile njia zilizowekwa na serikali, fuata serikali ya mtaa, mfuate mganga mkuu, andikeni barua ili ile hospitali ipandishe huduma, hautahitaji kutoa hela.
Sheria ipandishe huduma.
Wakati huo mgonjwa yupo hai au ameshakufa?
Sasa wewe mwenye mgonjwa na yule ambaye unasema anataka kumtibia.
Ukimaliza basi.
Wewe mwenye mgonjwa na yule anasema anataka kumtibia, nani anamuanza mwenzie? Wewe uko na mgonjwa wako pale, yeye ndo anapita. Wewe unamfuata yule au yule anakufuata wewe?
Kwanza nikwambia kwa mfano tu bima ya afya hii. Nenda na ile kadi yako ya bima ya afya, unaitwa mtu wa bure.
Eh?
Sababu toe cash.
Uwe na hela mkononi ndio unaangaliwa hivi, kumbe wodi nzima imejaa watu wa bure. Na shughuli zangu bwana.
Anasema kwa sauti hivyo.
Nawaambieni kabisa.
Mtu akinipora simu nikapiga kelele bweze, watu hata lakini rushwa hatuioni hiyo tatizo tena.
Mwizi!
Watu wanakuambia mpe hela huyo haraka tuondoke.
Na wengine wapo hapo hapo wanaangalia. Mbona ile
Kwa nini? Kwa nini brother? Ni roho zetu zimekuwa nyeusi, tumesahau Mwenyezi Mungu, tumesahau sheria za Mwenyezi Mungu. Nini? Ni kwamba dunia, maisha yamekuwa magumu kwa ile mtu yuko faster anaona kwa muda.
Kwanza watu wataangalia muda wao kwanza, kwa sababu bila kutoa rushwa utapotezewa muda. Unaona? Yaani lazima utoe kidogo ili mambo yako yaweze kwenda sawa, bila hivyo tena unaumia.
Yaani rushwa imekuwa tiba.
mimi ukiniambia hivyo nakataa.
Ah.
Anko hapa katolea mfano mwizi anakimbizwa mwizi.
Sawa.
Mtu anaacha kwenda kazini anaenda kumkimbiza mwizi ili mradi ampe baba tu.
Na anapiga tofali kubwa.
Tofali na makita kweli kweli.
Wakome hawa.
Sasa sawa, sasa hapo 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 unapozungumzia hivyo basi.
Nyuma.
Mfano kama sasa hivi hata kama trafiki akakukamata anataka inabidi nawe upige kelele.
Moja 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 moja.
Bwana anataka hela.
Yeah.
Uone watu watamvamia eh.
Si ndio hivyo tunabaki tunasema kwa nini
Sasa si ndio
Watu
nasema?
nakwambia Atamvamia.
watavamia.
Ndio hivyo tunachotaka kama
Kwa nini sasa mpige kelele?
Eh?
kwa nini ampige?
Ndio wewe sasa nakuuliza kwa nini ukapiga kwa ya mwizi tu na kwa trafiki usipige?
Ndio akamatwe yani.
Ya trafiki yenyewe piga.
Na je, kwa kufanya hivi maisha yetu yanaweza kaendelea au ndio hivyo kama mama anasema watu watafariki, sijui kesi zitakuwa nyingi na kadhalika. Brother, tunaweza mwaka usuluhisho sasa.
Kikubwa zaidi tunaweza. Kikubwa zaidi kuwa na subira. Kwa mfano mtu na mgonjwa wako, sawa, unaenda hospitali, unakuta mganga mkuu ana wagonjwa wengine, sawa. Wewe usitoke pale na kwenda kule kwa mganga mkuu. Ukishatoa pesa pale, wewe ndio unaotoa rushwa, sawa, ambao unatoa. Yule asingepokea bila kufanya nini? Bila kutoa.
Kutoa.
Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe ukijizuia kwamba hapa siwezi nikatoa hii hapa, nasubiri hii foleni, basi rushwa haitakuwepo. Kwa hiyo tukiwa na subira, rushwa tunaweza tukaitokomeza.
Wakati wa kuelimia kupitia katuni za Mr. Daniel umefika, kuna nini leo kwenye katuni?
Ona katuni, tumeelimika kupitia michoro, sasa mada inaendelea.
Sisi wenyewe tuache kuwa wepesi wa kutoa.
Wepesi.
Unajua ukishakuwa mwepesi wa kutoa, yani Biblia inakwambia, yani kwa kweli ni dhambi kubwa sana rushwa.
Inasema hivyo hivyo hivyo.
Kwa kweli mimi ninachoona kwamba swala la kuwa watoaji sana tuache, tusiwe wepesi wa kutoa toa. Tumeshajenga mazingira mabaya kuanzia kwa matrafiki, polisi, mahospitalini, kila kitu pesa pesa.
Mahakamani.
Bibi zamani enzi zenu nyie mlivyokuwa mnasubiri kuchukua kilo za enzi za ujamaa, kusubiri kilo za sukari. Zamani wakati ule, wakati maduka si machache, kabla mzee wa ruksa, wazee walikuwa wanakaa masaa kusubiri sukari kilo 2, wanasubiri Blue Band, yani walikuwa na ile discipline na nidhamu, na bado watu kwa nini tusifuate?
Na ukichoka unaenda kukaa pembeni unaweka jiwe. Na jiwe lako linaonekana.
Sasa turudi kwenye ile watu, uwe mtu wa principles bana.
Ile bro, naweza nikajibu kitu.
Suluhisho.
Wakati ule kwanza uongozi wenyewe ulikuwa mkali. Na wale viongozi ambao walikuwa wanaambatana na ule uongozi walikuwa wanajua sema huyu mwenzetu hayuko hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima wewe upange ile foleni. Ilikuwa ni lazima hata kama una hela yako, lakini utakaa foleni, hata kama unavyosema unaweka jiwe au unaweka kitu chochote unaondoka, lakini alama yako wewe ni jiwe. Kwa hiyo wakati ule ilikuwa kila mmoja anajua utaratibu na wajibu wake.
Uongozi sasa hivi sio mkali eh?
Mimi sijasema, nikwambie kwamba utaratibu kila mtu alikuwa anajua utaratibu wake kwamba inatakiwa nifanye hivi. Lakini sasa hivi unavunja sheria, unajua sema hela nayo tuondoke.
Yeah. Mama, sasa viongozi unawaambiaje ili tubadilishe rushwa hii?
Ah, unatoa.
Tufanye nini ili itoke juu kuja chini?
Hiyo rushwa.
Au kuiua yani?
Yaani kuifuta kabisa.
Wameweka TAKUKURU, TAKUKURU wenyewe wanapewa rushwa.
Unawaambiaje viongozi?
Haiwezekani.
Umewahi kuona nani amekamata?
Si wapo watu kesi ziko mahakamani jamani.
Kama hizo kesi mnazosema TANESCO hizo hapo.
Nani kafungwa?
Hizo tutaziona kwenye magazeti, hizo ndio itakuwa kimya.
Si ndio leo ametoa hapa amesema.
Hiyo ndio mwisho hapo.
Nani amefungwa?
Hapo ndio mwisho hiyo.
Kwa wewe unasema kwamba hata hii taasisi yenyewe haikamati wale,
Haifanyi chochote. Mapapa wanaachwa wanakamatwa dagaa.
Ha?
Eh.
Kwa hiyo suluhisho tufanyeje? Wakamate mapapa.
Tuangalie.
Wakamate kwanza mapapa tuone mfano. Mtu akiwa nikitoa rushwa kama fulani ndio watu wataogopa.
Tena mtu mwenye hela, tena mtu kiongozi.
Tena fulani ana hela, watu wataogopa.
Yaani hata leo hii utasikia ni story tu. Kwa mfano turudi nyuma, viongozi wakubwa wakubwa, mambo ya TANESCO sijui imekwenda vipi, unakuta inakwenda inaishia hivyo hivyo, utasikia katika gazeti, lakini watu sikie mtu kafungwa, tunakutana naye barabarani, bwana huyu ndio fulani yule alikuwa na tuhuma fulani yule, kwani umjui? Kama namfananisha, anadunda na yani bado anaheshimika, lakini unaokuta gerezani nadhani asilimia 99.
Lakini anadunda. Mtu katoa rushwa shilingi 5,000 kumlinda mwanaye hospitali apate tiba.
Yes, yani unakuta waliopo gerezani walio wengi nadhani si watuhumiwa. Watuhumiwa tuko nao huku mtaani.
Watanzania mnaotazama kipindi cha Minibuzz sasa hivi, hii kipindi saa nyingine bibi kinaumiza kwa sababu unakutana na vitu na ambavyo vipo kwenye jamii yetu, tunavijadili, watu wanatoa hoja za kweli, mnatazama, mnaziona, roho inauma, inakusuta, lakini haufanyi kitu. Tumefika mwisho wa mada pili, rushwa iko nasi na rushwa ambayo inafika wakati jamii tumekubali. Tufanye nini 2013? Wengi wamesema kwamba tubadilishe mitazamo yetu, viongozi wakubwa, mapapa na watu wengine, TAKUKURU mpo kwa ajili ya kuzuia rushwa kweli, na mimi naamini inajulikana. Tuondoe kuoneana aibu, watu wafanye kazi, tubadilishe haya mambo, sababu hii kansa inaendelea na itafika wakati viwango vya rushwa vitakuwa vikubwa sana, na tunaoumia ni sisi wananchi wa kawaida.
Ni kweli kabisa. Watanzania ndani ya Minibuzz wameongea kwa wananchi wenzao, wamesema tusiwe wepesi wa kutoa rushwa. Mpokeaji hawezi kukataa, anapokea tu. Kama uko kwenye foleni ya hospitalini, mahakamani, kituo cha polisi, wapi, fuata foleni, fuata mtiririko. Ukifuata mtiririko basi yule atakuwa hapati chochote, ila anakufanyia kazi yako.
Nikikupa utapokea?
Sipokei. Kabisa.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz, lakini kabla ya kufunga, hebu tupate Buzz Pop kutoka reporters wetu wa mikoani ili watugusie mada ya kesho, alafu turudi na kufunga kipindi.
Minibuzz leo imetembelea katika kijiji cha Kibiti, wilaya ya Rufiji. Tumekuja kuongea na wakazi wa maeneo yao kuhusiana na mada yetu ya kesho inayosema, je, umejipangaje kuhusiana na mmomonyoko wa maadili kwa vijana? Tupate maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Tunajitahidi kidogo kiasi cha kuweza kuongea na vijana wenzetu ili tufanye vipi ili mradi leo mmomonyoko wa maadili usiwe wenye kuendelea.
Kila lile ambalo naliona kwamba ni kinyume na utaratibu ya ustaarabu wa Mtanzania au Mwafrika, kwamba ndani ya familia yangu hiyo sipendi itokee.
Mwanangu ndamlinda mwenyewe kwa kadiri ya uwezo wangu.
Huwa najaribu sana kuwasihi vijana wangu kwamba kwanza tusome.
Watoto wetu kuwapanga katika maadili ya kidini.
Tumepata bus pop kutoka mikoani, tumesikia mada ya kesho. Usikose kuangalia kipindi cha Minibuzz wakitoa Watanzania wakitoa hoja za msingi kuelezea maisha yao na kubadilisha maisha yao katika huu mwaka 2013. Tumefika mwisho wa kipindi hichi, tuonane kesho, lakini pia tuonane kwenye mitandao ya kijamii kama social media, Facebook, YouTube na Twitter, uelewe harakati hizi zaidi. Kwa hiyo tumemaliza, tusema Minibuzz, toa hoja.
Toa hoja.